TV. Naam.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi sadaka kwa watoto yatima katika skuli ya Kwamtipura, Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Saidi Ahmed amesema jumuiya hiyo imewapa kipaumbele zaidi watoto yatima wanaolelewa na jamaa wa familia zao kutokana na kukabiliwa na matatizo mengi zaidi, kwa sababu wengi wa watoto hao hulelewa katika familia zenye kipato cha chini.
Tumekutana hapa katika tukio hili ambalo ni la muda mfupi kwa lengo mahususi la kugawa iftari kwa ajili ya familia zenye kulea watoto mayatima kwenye majumba yao.
Amesema hata hivyo, kufanya hivyo kunasaidia kuwawezesha watoto katika nyanja tofauti, huku wakiendelea kupata mapenzi na kushikana na familia zao kama watoto wengine.
Gani utaweza kuwasaidia ili tawi la Zanzibar la TAQWA na wenyewe waweze kuwa na ofisi ambao wataweza kufanya shughuli zao.
Mkurugenzi wa taasisi ya Taqwa Orphans Trust Tanzania, Dr. Salha Mohamed Kasim, amesema lengo la jumuiya hiyo ni kutoa huduma za afya, elimu na vyakula kwa mayatima wanaoishi majumbani ambao wako katika mazingira magumu.
Taasisi hii tumeisajili kwa ajili ya Tanzania nzima, lakini ni kulingana na kufikia, kulingana na uwezo wa hali na mali.
Akitoa shukurani mara baada ya kupokea msaada huo kwa niaba ya wazazi wanaowalea watoto yatima, Mwajuma Ali amewasihi watu wenye uwezo kuwasaidia watoto yatima kwa lengo la kupata ujira kutoka kwa Allah.
Ewe ndugu yangu unaonisikiliza, ewe ndugu yangu unaonitizama sasa hivi, alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu ukimkopesha, hakika kwake yeye hakitopotea chochote.
Miongoni mwa vyakula vilivyotolewa na taasisi hiyo ni unga, tende, sukari, mchele na vinginevyo. Taasisi hiyo ambayo makao makuu yake yapo Dar es Salaam imeanzishwa mwaka 2011 na mwaka huu inatarajia kuzifikia zaidi ya familia 1500 kwa mikoa 6 ya Tanzania. Jamila Thabit, ZBC.